Hello guys, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii. Kama kawaida ni Teacher Sharak na kukaribisha sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuview channel hii, tafadhali gusa alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuhusu masuala ya elimu. Na unachokiona hapo ni ratiba ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2026, ambapo mtihani huu unatarajiwa kuanza Monday, siku ya Jumatatu, tarehe 9 mwezi wa 11 2026 na kukamilika tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa takribani siku 18 ndizo zitakuwa mahususi kwa ajili ya mtihani huu kufanyika. Na siku ya kwanza kabisa ambayo ni Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 11 2026, ni kama kawaida, somo la asubuhi litakuwa ni civics, wakati somo la mchana litakuwa ni Kiswahili. Na siku ya Jumanne ya tarehe 10 mwezi wa 11 2026, somo la kwanza la asubuhi litakuwa basic mathematics na mchana itakuwa ni biology 1. Siku ya Jumatano, Wednesday, tarehe 11 mwezi wa 11 2026, wataanza na geography wakati wa asubuhi, wakati kwa mchana itakuwa ni somo la English language. Na siku ya Thursday ama Alhamis ya tarehe 12 mwezi wa 11 2026 itaanza biology 2A practical ya kwanza, wakati wa mchana itakuwa ni somo la fine art, wale wataalamu wa masuala ya vitendo, vipaji, vitendo, uchoraji na kadhalika. Siku ya Ijumaa ambayo itakuwa tarehe 13 mwezi wa 11 2026, asubuhi litakuwa ni somo la Chemistry 1, wakati mchana itakuwa ni history. Na wiki ya kwanza itakuwa imetamatika, wakati wiki ya pili inayoanza tarehe 16 mwezi wa 11 siku ya Jumatatu 2026, asubuhi itakuwa ni mitihani miwili ya option, Physics 1 ama Engineering Science, wakati mchana itagongwa Literature in English ama Additional Mathematics. Siku ya Jumanne ya tarehe 17 mwezi wa 11 2026, wakati wa asubuhi litaanza somo la Chemistry 2A, wakati mchana itakuwa ni somo la Chinese Language au Textile and Garment Construction namba 1. Na siku ya Jumatano ya tarehe 18 mwezi wa 11 2026, asubuhi kutakuwa na masomo kadha wa kadha ya option ikiwemo KA Physics 2A, maana yake ni practical upande wa physics, na wakati muda huo huo panaweza kuwepo na somo la Building Construction, Electrical Engineering ama Engineering Drawing. Wakati wa mchana itakuwa ni masomo ya biashara ikiwemo bookkeeping, woodwork and painting engineering, electronic drafting. Siku ya Alhamisi ya wiki ya pili tarehe 19 mwezi wa 11 2026 itakuwa ni somo la music ama biology 2B wakati wa asubuhi. Wakati wa mchana utakuwa ni masomo ya commerce ama civil engineering surveying au electronics and communication engineering, manufacturing engineering pia. Na siku ya Ijumaa katika wiki ya pili tarehe 20 mwezi wa 11 2026, asubuhi itakuwa ni somo la Bible Knowledge au elimu ya dini ya Kiislamu, wakati mchana itakuwa ni Theater Art, Arabic Language au Agriculture number 1. Hiyo wiki ya pili itakuwa imetamatika na itakuja wiki ya tatu na ambayo ndio wiki ya mwisho katika mitihani hii itakayoanza tarehe 23 mwezi wa 11 siku ya Jumatatu 2026, ambapo asubuhi itakuwa ni masomo ya Fine Art 2 au Physics 2B wale ambao wanafunzi ni wengi, au Textile and Garments Construction namba 2 ya practical, au Architecture Drafting na namba 1 au Electrical Drafting pamoja na Automotive Engineering. Wakati wa mchana itakuwa ni somo la Information and Computer Studies kwa shule ambazo wanafunzi wanasoma masomo hayo. Siku ya Jumanne ambayo ni tarehe 24 mwezi wa 11 2026, asubuhi itakuwa ni somo la French Language ama Chemistry 2B. Kwa hiyo wale watu ambao wanasoma chemistry mpaka 2B itakuwa ni fursa kwao. Wakati wa mchana itakuwa ni somo la Physical Education. Na ukija tarehe 25 siku ya Jumatano 2026, asubuhi itakuwa ni Music 2 au Biology 2C. Kwa biology wakiwa wengi sana, wote watakuja kumalizikia siku hii. Wakati wa mchana kutakuwa hakuna mtihani wowote. Thursday ama Alhamisi tarehe 26 mwezi wa 11 2026 itakuwa ni asubuhi ni mtihani wa Chemistry 2C practical na au Information and Computer Studies namba 2 practical.
Na mchana kutakuwa hakuna pepa lolote. Ijumaa ambayo ndio funga kazi ya ratiba tarehe 27 mwezi wa 11 2026 kutakuwa na mtihani wa Physics 2C, wale ambao physics wana wanafunzi wengi zaidi, au Agriculture 2, yani practical. Na hapo ndio itakuwa mwisho wa mitihani hii ya kidato cha nne kwa mwaka 2026. Kwa zile shule ambazo zina Food and Human Nutrition practical yao itapangiwa tarehe kabla ya mtihani huu kuanza, ambao ni tarehe 12 Oktoba 2026 mpaka tarehe 30 Oktoba 2026. Kwa hiyo ajiandae na ratiba tayari imeshatoka. Be prepared wewe ambaye wewe uko kidato cha nne au na ndugu yako yuko kidato cha nne, ujue tu kabisa unapaswa kujiandaa vya kutosha kwa ajili ya mtihani huu wa kuhitimu kidato cha nne. Anyway, it's me Teacher Sharak, endelea kusubscribe channel hii kwa kwanza kupata updates mbalimbali kuhusu masuala ya elimu kwa ujumla. Asante.